Kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaa na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watayakataa mafundisho yenye uzima, wa kufuata nia zao wenyewe. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wanayo masikio ya utafiti. Anamwambia, bali wewe timiliza huduma yako. Mstari wa 6 anasema, wakati wa kufa kwangu umefika, umefika. Na anasema nimevipiga vita vile vizuri vya imani, na imani nimeilinda. Kisha askari akaja akamwambia Paulo, ni saa ya kwenda kuuawa, tega mikono ufungwe. Akamwambia, hapana, mimi sio wa kufungwa, nielekezeni njia. Alikuwa hafungwi, aliondoka mwenyewe huku akiwatangulia, akafika mahali wanakata vichwa. Kisha ameshaiona njia, ameshatangaza ya kwamba nimewekewa taji ambayo Bwana atanipa. Kisha akaongoza. Alipofika mahali pale, akaweka kichwa, wakachukua shoka wakakata shingo yake ikaanguka chini. Kisha akauingia mji mtakatifu. Kilio changu asubuhi ya leo, utamalizaje mwendo? Unaweza kuimba sana, lakini swali, utamalizaje mwendo? Unaweza kuwa mzee wa kanisa, lakini swali, utamalizaje mwendo? Unaweza kuwa mchungaji, lakini swali, utamalizaje mwendo? Maana ni afadhali kuanza vibaya na kumaliza vizuri kuliko kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Lakini katika Biblia, anza vizuri, maliza vizuri. Leo watu wamechoka, leo watu wamevunjika moyo ndani ya makanisa. Hata maombi ni kubembelezana, kutoa zaka ni kubembelezana, ibada katikati ya wiki watu wamezikataa, hawaji kwenye ibada za mitaa, wanakuja watatu wakati wako 50. Kanisa, utamalizaje mwendo?